Qul ayu shay'in akbaru shahadatan qul illahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liundhirakum bihi wa man balagha a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhad qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Leo tunaondokea kwenye aya ya 19 kwenye sura yetu hii ya sita, Suratul An'am. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, qul ayu shay'in akbaru shahada, sema ewe Muhammad, ayu shay'in akbaru shahada, kitu gani kwenu kitakuwa ni ushahidi mkubwa zaidi? Qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Allah ni shahidi baina yangu na nyinyi. Kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, kwa sababu Allah mwenyewe ndo aliyemtuma, lakini watu wanamkataa. Sasa kaambiwa awaulize, kitu gani mbele yenu kitakuwa ni ushahidi mkubwa zaidi utakaothibitisha ukweli wa ninachosema? Kwa sababu Taurati imemtabiri Muhammad, taarifa zake kwa urefu zimo kwenye kitabu cha Taurati, na Mayahudi wanasema wanaikubali Taurati, na Injili imemtabiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Injili ilitumwa kwa Banu Israili, lakini pia kwa urefu imezungumzwa taarifa ya huyu Khatamul Mursalin, mtume wa mwisho, ila bado wanamkataa. Sasa kama Taurati ni kitabu wanachokikubali, kimeletwa kwa wana wa Israeli, wanakipinga. Injili imeletwa kwa wana wa Israeli, wanaipinga. Kitu gani kitakuwa kwao kinawakinaisha kuwa ni ushahidi wa kuthibitisha utume wa huyu mtume? Sasa ni swali halitegemei kuwa lazima walijibu, na ndio maana Allah akauliza na akatoa jawabu mwenyewe. Bimaana wakijibu wasijibu, qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Allah anatosha kuwa ni shahidi baina yangu na nyinyi. Aliyenituma anashuhudia zaidi kuwa kanituma, hata kama nyinyi mtakataa kuwa nimetumwa. Wa uhiya ilayya hadha alquran, kwa maana hiyo mimi ni mtume nimetumwa na nimepewa wahi kama walivyopewa wahi waliotangulia akina Musa na Isa. Wa uhiya ilayya, nimeshushiwa wahi, nimepewa kitabu. Hadha alquranu, kitabu changu mimi ni hii Qur'ani. Musa kapewa Taurat, Isa kapewa Injili, Daudi kapewa Zabur, mimi nimepewa hii Qur'ani. Liundhirakum bihi, ili nikuonyeni kwa mawaidha ya kitabu hichi nyinyi, wa man balagha, na mwingine yoyote katika uso wa ardhi itakayemfikia taarifa ya utume wangu. Nyinyi munahusika na mwingine yoyote juu ya ulimwengu, kwa sababu yeye Mtume Muhammad katumwa kwa ulimwengu mzima, tofauti na Musa na Isa ambao ni mitume kwa Banu Israili. Yeye Mtume Muhammad, Mola wake aliyemtuma kamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, au maneno mengine, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, nimekutuma uwe muonyaji kwa watu wa ulimwengu mzima, nimekutuma kwa watu wote duniani uwe ni mwenye kutoa bishara na indhari.
A innakum latashhaduna, waulize tena, a innakum latashhaduna, hivyo nyinyi watu wa kitabu muna ushahidi, anna ma'allahi alihatan ukhra, unaothibitisha kwamba pamoja na Allah wako waungu wengine. Kwa nini mnapalilia au mnafagilia shirki na mnakataa tauhidi ambayo imetangazwa kwenye vitabu vyenu mnavyoviamini? Ainnakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, hivi nyinyi munashuhudia kuwa pamoja na Allah kuna waungu wengine? Na hili nalo ni swali, lakini wakijibu wasijibu, qul, jawabu yako wewe kwenye swali hili sema hivi, la ashhad, hata kama nyinyi mtashuhudia kuwa Mungu si mmoja, la ashhad, mimi sishuhudii hivyo, mimi najua Mungu ni mmoja tu. Qul la ashhad, waambie mimi sishuhudii kuwa kuna miungu mingi zaidi ya Allah. Qul innama huwa ilahun wahidun, waambie huyo Allah ni Mola mmoja tu anayestahiki kuabudiwa na viumbe wake ulimwenguni. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali kabisa na hivyo mnavyovishirikisha na Allah. Yani mimi sihusiki, sitachangia, sitashiriki kwenye shiriki zenu. Alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, ambao hawa wanaitwa ahlul kitabi kwa sababu wana kitabu wanachosema wamekiamini. Sasa kwa Wayahudi ambao wameletewa kitabu, yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanaijua taarifa ya Muhammad na utume wake kama wanavyowajua watoto wao. Hakuna mtu asiyejua wanawe. Kwa hiyo Wayahudi kama wanavyowajua watoto wao, wanamtambua Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, wanamtambua vizuri. Alladhina khasiru anfusahum, lakini wale ambao wamezitia nafsi zao katika hasara, fahum la yu'minun, wakawa hawaamini kile wanachoambiwa. Kutokuamini kwao ni hasara dhidi ya nafsi zao wenyewe. Kwa tunaondokea hapo aya ya 19. Munasaba wa aya tulizosoma kuanzia ya kwanza mpaka ya 18 na aya tunazoondokea nazo kuanzia hii ya 19. Lamma afadha jalla dhikruhu, baada ya kututajia, kutusomea, kutiririsha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye jina lake limetukuka, fi iqamati dalaila wal barahin, ametusomea aya au ametushushia aya zinazosimamisha hoja na dalili, ala kudratihi, zinazoonyesha uwezo wake alionao. Aya zilizopita zinakitisha katika nyoyo za wenye kuzingatia hoja na dalili zinazothibitisha Allah ni muweza, ni mmoja na ni mwenye uwezo mkubwa. Wa wahdaniyatihi, pia aya hizo zinathibitisha kwamba Allah ni mmoja peke yake, hana wenziwe, hana wasaidizi. Min awwali surati alkarima, aya hizo zilizothibitisha uwezo wa Allah na upweke wake ni kuanzia mwanzo wa sura hii tukufu mpaka hapo tulipoishia. Dhakara huna, kuanzia hapa aya 19 Allah anataja shahadatahu ta'ala, anataja ushahidi wake Allah mtukufu ala sidqi nubuwati Muhammadin alayhi salam, ushahidi wake Allah unaoonyesha ukweli wa utume wa Muhammad, kwamba Muhammad ni mtume kweli. Thumma dhakara, alafu baada ya hapo Allah akataja mawqifa aljahidina lilqurani almukadhibina lilwahyi. Aya zinazofuata zikataja nafasi ya wenye kukadhibisha, wenye kupinga Qur'ani na wanaokadhibisha wahi.
Wa hasratihim shadida yauma alqiyama, aya zinatuambia siku ya Kiyama watu wanaoikanusha Qur'ani leo watakuja kuwa na masikitiko makubwa. Wao wenyewe watasikitikia nafsi zao, watajuta walichokifanya, lakini wanakuja kujuta mahala ambapo majuto hayasaidii kitu. Mmoja katika wanawachuoni amesema, annasu niyamu, watu kwenye uhai huu wa dunia kama wako usingizini vile. Yani ndo sisi kwenye maisha tulionayo sasa hivi, kama tumelala tuko usingizini. Yote tunayoambiwa tunaona kama ndoto hivi. Fa idha matu intabahu, lakini wakifa, watu wakifa, yani sisi tukikutwa na mauti, pale kuanzia kwenye mauti ndo tunatanabai. Yale tuliokuwa tunayadharau hatuyaamini vyema, wakati wa kufa imani inapanda ya hali ya juu, yote unayakubali pale. Wa idha ntabahu, na wakati watu wanapotanabahi wakauona ukweli, nadimu, wanajuta. Kuanzia pale wanajuta, kwa nini nikaishi maisha yale? Kwa nini nisifanye jambo fulani na uwezo wa kulifanya nilikuwa nao? Kwa nini nikapoteza wakati? Watajuta watu wote. Lakini wa idha nadimu, wanapojuta, la yanfa'u nadam, majuto yanakuwa hayana manufaa tena. Juta sasa hivi ungali hai, ufahamu nafasi yako na uitendee haki, unufaike na haya maisha yako ya sasa kwenye manufaa ya maisha yajayo. Kama hukuamka hapa, basi wewe huwezi kupata manufaa tena mahala popote. Maana kama toba baada ya kukosea, umeambiwa utubie sasa hivi ukiwa uhai, na yale mambo unayoyafanya katika makosa uwe uwezo wa kuyafanya unao, uache kwa kumwogopa Allah. Toba yako inakubaliwa na utasamehewa. Lakini unatenda makosa yako mpaka mauti yanakuchukua, unakuja kutubia wakati wa kufa, wakati ule hapazingatiwi tena jambo. Kwa hiyo ni msemo ambao una maana inayohakikika, maana ya uhakika. Annasu niyamun, watu sasa hivi kama wamelala wako usingizini. Fa idha matu ntabahu, pale wanapokufa ndo wanatanabahi, yakiwakumba mauti. Wa idha ntabahu nadimu, wakitanabahi kinachozaliwa pale ni majuto kwa yale walioyaharibu. Wanasema ya hasarata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin, majuto yaliyoje kwangu kwa kile ambacho nimekifanya chini ya kiwango upande wa ibada za kumwabudu Mola wangu. Na muda wote nilioishi duniani mimi nilikuwa ninafanyia kejeli mwongozo wa Mola wangu. Sasa majuto hayo hayakusaidii, hata ukawa mwerevu wa mistari ukatoa mashairi mazuri, maneno ya kuomba toba, wakati huo hayasikilizwi tena. Kwa hiyo anakuja kujuta mtu mahala ambapo majuto hayawezi kumsaidia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ayu shay'in akbaru shahada, sema ewe Mtume, ni kitu gani kitakuwa ni ushahidi mkubwa zaidi? Shekhe ametuwekea sababu ya kushuka hizi aya hapa, anasema ruya imesimuliwa katika hadithi, anna ruasaa Maka, viongozi wa Maka, qalu, walisema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, ma nara ahadan yusaddiquka bima taqulu, Tunakuona unaropoka ropoka tu maneno, lakini hakuna mtu anayekusadikisha hayo unayoyasema. Watu wote hawakuamini. Sijui unayatoa wapi maneno yako. Viongozi, na maneno haya yakisemwa na viongozi inakuwa ni sehemu ya political propaganda, propaganda ya kisiasa ya kuweza kudhibiti mass ya wafuasi wao wasiwatoke, wasimwamini Muhammad kuwa ni mtume, wabakie wanawatii viongozi wao, wanaabudu kwa mujibu wa dini ya wazee wao. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinafanywa purposely, intentionally kuweza kudhibiti watu wasifahamu kinachosemwa na Muhammad na wasimfuate. Walikuwa wanatengeneza vitu vya kumfanya aonekanwe si mkweli, muongo. Kwa hiyo viongozi walifanya hii propaganda, wakasema, ya Muhammadu, na ewe Muhammad, ma nara ahadan yusaddiquka bima taqulu, tunaona hakuna mtu anayekuunga mkono, anayekusadikisha kwenye unayoyasema, min amri risala, kwenye habari ya utume, kuwa wewe ni mtume. Watu wote wanakukataa. Kama hoja ni kutumwa na Mungu wako, watu waliopewa vitabu hapa, utume uko kwao kwa muda mrefu, mbona na wao pia hawakukubali? Mayahudi, Wakristo ni watu wa kitabu, mbona hawakutambui? Nawe bado unang'ang'ania tu mtume, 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 hukubaliki na hakuna anayekusadiki, anayesadiki maneno yako akaamini kuwa wewe ni mtume. Walaqad sa'alna anka alyahuda wan nasara, sisi tushafuatilia sana taarifa zako, tumefanya utafiti, tumewauliza watu wa kitabu, Mayahudi, Wakristo, wasomi wa Taurati, wasomi wa Injili, na hivyo ndo vitabu vilivyotoka mbinguni vyenye wahai wa Mola Muumba. Mbona hujulikani kwenye hivyo vitabu na hawakutambui wasomaji wa vitabu hivyo? Walaqad sa'alna anka, tumeulizia taarifa zako, alyahuda wan nasara, kwa Mayahudi na Wakristo. Fazamu an laysa laka indahum dhikrun, watu wa kitabu wanadai kwenye vitabu vyao hujatajwa kabisa, hutambulikani humo. Sasa utume huu unaotangaza wewe unatoka wapi? Laisa laka indahum dhikrun wala sifatun, hawana watu wa kitabu kwenye vitabu vyao jina lako, utajo wako hutambuliki, wala hamna sifa katika vitabu vyao inayokukubali kwamba mtu wenyewe ni wewe. Sasa wewe unakuja kukurupuka tu ukatangaza jambo ambalo hunalo, halifanani na wewe. Faarina man yashhadu laka annaka rasulun kama tazumu, tuonyeshe basi atakayeshuhudia, atakayekukalia wewe ushahidi kuwa wewe ni mtume kama unavyodai mwenyewe. Tutathibitisha vipi? Tutakuamini vipi? Au watu wa kitabu hawakutambui, vitabuni mwao humo. Sasa sisi tutakuamini vipi kuwa wewe mtume wa Mungu kama unavyodai? Fa anzalallahu, ndo akateremsha Allah aya hii, qul, hebu waulize. Anaambiwa yeye mtume, waulize, ayu shay'in akbaru shahadatan, kwenye jambo hili ni kitu gani kinaweza kuwa ushahidi mkubwa zaidi? Mimi ninakwambieni nimetumwa na Mola Muumba, kwa hiyo aliyenituma ndo anatosha kuwa shahidi wangu, hata mkinikataa nyote. Kitu gani katika nadharia zenu, akili zenu, kinaweza kuwa ni ushahidi mkubwa zaidi kwenye jambo hili? Qulillahu shahidun baini wa bainakum. Wakijibu wasijibu, waambie Allah ni shahidi baina yangu mimi ninayesema kanituma na nyinyi munaosema simo katika waliotumwa. Mtumaji ndo atakayekuwa shahidi.
Qul lahum ya Muhammadun, waulize ewe Muhammad, ayu shay'in a'zamu shahadatan, ni kitu gani kitakuwa ushahidi mkubwa zaidi, hata yashhadu li bi anni sadiqun, ushahidi ambao utashuhudia upande wangu kwamba mimi ninachosema ni kweli. Kipi mnaweza mkakikubali mkakiamini kuwa ni ushahidi tosha utakaothibitisha ninachokidai? Fi da'wa an-nubuwa, katika madai yangu ya utume. Qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Allah anatosha kuwa ni shahidi baina yangu mimi na nyinyi. Kama mimi ni muongo, uongo wangu utanidhuru mwenyewe, maana ninasingizia jambo kubwa kwamba nimetumwa na Allah na wakati sio kweli. Na kama nyinyi ni wa kweli katika kupinga kwenu, mtanufaika na ukweli wenu. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndo anatosha kuwa ni shahidi baina yangu na nyinyi. Ajibhum anta wa qul lahum, wewe mwenyewe Muhammad wajibu hawa jamaa zako, watu wako. Ajibuhum anta, wewe wajibu. Wanakuambia hebu tupe ushahidi, mbona tushaulizia kwenye vitabu vilivyotangulia hujulikanwi. Sasa wajibu hivi, wa qul lahum, waambie Allahu yashhadu li birrisalati wan nubuwa, Allah mwenyewe atanikalia ushahidi, anatosha kuwa ni shahidi kuwa kanituma na mimi kanipa cheo cha unabii kwenu, nikufikishieni taarifa zake, nikuelekezeni kwenye matakwa yake, nikuonyeni na adhabu zake. Anatosha Allah kuwa ni shahidi. Wakafa bishahadati llahi li shahadatun, ushahidi wa Allah kunishuhudia mimi watosha kuwa ni ushahidi. Nyinyi hata kama nyote mnakataa, sio tatizo. Ushahidi wa Allah kunishuhudia mimi watosha kuwa ni ushahidi. Qala Ibn Abbas, habrul umma Abdullah ibn Abbas amesema, qala Allahu linabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, qul lahum, waambie watu wako, ayu shay'in akbaru shahada, ni kitu gani kitakuwa ushahidi mkubwa zaidi wa kuthibitisha hichi ninachokitangaza. Fa in ajabuka wa illa, ikiwa watakujibu au hawakukujibu, fakul lahum, weye waambie, Allahu shahidun baini wa bainakum, Allah anatosha kuwa ni shahidi baina yangu mimi na nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na mimi nimepewa wahi, nimeshushiwa hii Qur'ani, liundhirakum bihi, ili nikuonyeni kwayo. Nimeshushiwa hii Qur'ani liundhirakum bihi, nikuonyeni kwa hii Qur'ani. Wa man balagha, liundhirakum antum, nikuonyeni nyinyi watu wangu kwa hii Qur'ani. Wa man balagha, na mwingineo yoyote katika wanadamu utakayemfikia ujumbe huu kokote alipo duniani. Yani wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, nimeletewa Qur'ani hii kama wahi, nimefunuliwa. Liundhirakum bihi, ili nikuonyeni nyinyi kwa hii Qur'ani. Ya ahla Makka, enyi watu wa Maka, watu wangu. Wa undhira kulla man balaghahu alquran, na nimuonye kwa Qur'ani hii kila ambaye itamfika hii Qur'ani. Sasa hivi sisi tupo Afrika hapa ya Mashariki ndo tunaisoma hii, imetufika Qur'ani. Kwa hiyo tukiikataa tunaikataa wenyewe, lakini ujumbe wake umefika. Min al-arabi wal ajami, kila itakayemfikia Qur'ani, awe Mwarabu au asiwe Mwarabu, anajua Kiarabu au hajui Kiarabu. Nimeambiwa niwaonye watu wote kwa hii Qur'ani, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, ila yaumil qiyama, Qur'ani itafanya kazi hiyo kwa watu mpaka siku ya Kiyama. Tangu waje huyo mtume kaitumia, kafanya kazi, kaisimamia mpaka muda wake umemaliza, kaondoka. Qur'ani bado ipo na inafanya kazi yake ile ile. Inasomwa na watu wanaifahamu, wanaoiamini wanaiamini na wanaoikataa wanaikataa. Mambo yanaenda mpaka siku ya Kiyama itakuja. Qur'ani ipo. Qala Ibn Jazzi, amesema mwanachuoni Ibn Jazzi, wal maqsudu bil aya, kilichokusudiwa kwenye hii aya, alistishhadu billahi, ni ushahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe ndiye anayetawalia ushahidi wa maamuzi aliyoyafanya, kumchagua mtu katika watu akamtuma kwa watu wenziwe, kiasi watu wakaona hilo ni jambo la kioja. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndo anatosha kuwa shahidi kwa hapo. Alladhi huwa akbaru shahada, Allah ndiye ushahidi mkubwa zaidi juu ya jambo hili. Mola mwenyewe muumba ndiye ushahidi mkubwa zaidi juu ya jambo hili. Ala sidqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yeye atakuwa ni shahidi juu ya ukweli wa alichokitolea taarifa mtume wake Allah, mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa shahadatullahi bihadha hiya ilmuhu bisihhati nubuwati sayyidina Muhammad, na ushahidi wa Allah juu ya jambo hili ni kwamba Allah mwenyewe anajua kuwa akamtuma kiumbe wake huyu kweli. Ilmuhu subhanahu wa ta'ala ni ile elimu yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa yeye anajua kinachojiri. Anajua nini Allah? Bisihhati nubuwati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anajua usahihi wa utume wa Muhammad kwamba kamtuma kweli kwa watu. Sasa watu wampinge, maisha yanaenda, hapa tutaondoka, alafu kuna siku ya hukumu huko mbele. Kama yeye alikuwa ni muongo, kesi yake itamuandama mwenyewe kwa uongo wake, na kama alikuwa ni mkweli na watu wakampinga, kesi ya watu itawahusu wenyewe na upinzani wao. Lakini Allah anatosha kuwa ni shahidi. Katuma mitume wengi kwa watu kwa zama tofauti, na huyu kamtuma kwa watu zama hizi za mwisho. Wa idharu mu'jizatihi adallati ala sidqihi, pia ushahidi wa Allah kwenye jambo hili ni kule kudhihirisha miujiza yake. Maana Qur'ani yenyewe ni muujiza, muujiza endelevu wa kudumu. Kwa hiyo Allah atadhihirisha muujiza wa Qur'ani unaonyesha kwamba taarifa za ujumbe huu, wahai huu ni za kweli. Na Qur'ani ni maneno ya Allah, kampa mja wake Muhammad, yeye ndiye aliyemteua. Kwa hiyo watu wote na wapinge, lakini aliyefanya maamuzi haya yeye ndo anakuwa shahidi bora zaidi. Halafu aya inaendelea kusema, a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, hivyo nyinyi Makureshi na hao masahibu zao wanaowauliza maswali watu wa kitabu wote kwa ujumla, a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, hivyo nyinyi munashuhudia kwamba pamoja na Allah kuna waungu wengine. A innakum latashhadun, hivyo nyinyi munao ushahidi mnashuhudia, anna ma'allahi, kwamba pamoja na Allah kwenye ulimwengu huu alihatun ukhra, kuna na waungu wengine. Muna ushahidi juu ya jambo hilo? Kwa nini muwafagilie wanaoabudia masanamu museme wako sawa? Anayewaambia watu wamuabudu aliyeumba aambiwe yeye hayuko sawa, akakosea. Ina maana pamoja na Allah kuna waungu wengine wana nguvu kama yeye Allah, wanastahiki ibada. Nyinyi binadamu mnashuhudia hilo kwamba Allah ana wenziwe. Istifhamu taubihi ni suala la kuwabeza watu washirikina, yani kama kwamba wanaulizwa, a innakum ayyuhal mushrikuna, Hivyo nyinyi enyi washirikina, latuqirruna biwujudi alihatin ma Allah, munakiri kwamba wapo waungu wengine pamoja na Allah. Allah hayuko peke yake, Allah yupo, muumbaji mkuu wa ulimwengu, lakini mbona kuna wengine wenye hadhi kama yeye wanastahiki ibada? Nyinyi munashuhudia jambo hilo. Fakaifa tashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra, kwa nini mnashuhudia kwa maneno na vitendo? Maana mnatenda ibada za kuwaabudia waungu wengine. Fakaifa tashhadun, kwa nini munashuhudia anna ma Allahi alihatan ukhra, kwamba pamoja na Allah wapo waungu wengine, baada wuduhi al-adilla wa qiyami al-hujja, munafanya ibada za kuabudu miungu isiyostahiki kuabudiwa baada ya dalili kuwa wazi mbele yenu na hoja za kukinaisha mmepewa kwamba Allah anayestahiki ibada kwa waja wake ni mmoja tu peke yake, msimshirikishe na chochote. Na hilo limetolewa hoja nyingi na dalili, bado mnaendelea tu na shiriki zenu. Baada waduhi al-adilla, baada ya dalili kuwekwa wazi, wa qiyami al-hujja, na kusimamishwa hoja za kutosheleza, ala wahdaniyati llahi, zinazoonyesha kwamba Allah ni mmoja aliye peke yake na msimshirikishe na yoyote. Kwa nini nyie mnashirikisha? Qul, kama watasema tunao ushahidi au hawakujibu wakanyamaza kimya, qul, wewe waambie hivi, la ashhadu, mimi sishuhudii hicho mnachoshuhudia nyinyi, sikikubali mnachokiabudu nyinyi, kama ilivyo kwenye Suratul Kafirun, la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadini. Qul la ashhad, waambie mimi sishuhudii kwamba pamoja na Allah kuna miungu mingine. Mimi ninajua Mungu ni mmoja na nitaishi maisha yangu yote kumwabudu Mungu mmoja peke yake. Qul lahum, waambie watu wako, la ashhadu bidhalik, mimi sishuhudii hilo mnalolishuhudia nyinyi, mnalolikalia ushahidi kwamba Allah peke yake hatoshi, ana na wenziwe wanastahiki haki hii ya kuabudiwa, kuombwa, kunyenyekewa kama yeye. Mimi sishuhudii hilo. Qul lahum la ashhadu, waambie mimi sishuhudii jambo hilo. Qul, waambie, innama huwa ilahun wahidun, si vinginevyo Mola anayestahiki kuabudiwa na watu ni Mola mmoja tu, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul, sema, innama huwa ilahun wahidun, si vinginevyo ila huyo Mola anayestahiki kuabudiwa na watu ni Mola mmoja peke yake. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, innama ashhadu, mimi ninachoshuhudia, bi anna Allaha wahidun ahadun, ninachoshuhudia mimi Muhammad ni kwamba Allah ni mmoja aliye pekee, hana mwenza, hana mshirika, hana mshauri. Fardun samadun, ni peke yake na ndiye anayetegemewa na viumbe vyote ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi nimejiweka mbali na hivyo mnavyovishirikisha na yeye. Wa innani, na mimi, hakika yangu mimi, bari'un mimma tushrikun, nimejiweka mbali na hivyo mnavyomshirikisha navyo. Sikubaliani na ibada zenu na siwatambui miungu wenu. Mimi ninamtambua Mungu mmoja na ibada za aina ya kumwabudu peke yake ndizo ninazozipenda, sio ibada mnazoabudu nyinyi. Wa ana bari'un min hadhihi al-asnam, mimi niko mbali na masanamu yenu haya. Thumma dhakara ta'ala, halafu Allah akataja kwenye aya inayofuata, anna al-kuffara, hakika ya hao makafiri, baina jahilin wa muanidi, hawafanani makafiri wako wa aina mbili. Kuna kafiri Anakufuru kwa sababu ya ujinga. Mazingira ya kuzaliwa kwake na makuzi yake yamemwathiri akaishi kwenye ujinga, na si mtu mwenye maarifa ya kufanya utafiti akajua hichi ndicho hiki sicho. Kwa hiyo kazaliwa huko, kakulia huko, hajui kinachoendelea. Yasema mimi nimezaliwa huku, nafuata dini ya wazee wangu. Hasbuna ma wajadna alaihi abaana, yanatosha yale tuliyoyakuta nayo wazee wetu. Lakini kuna makafiri wengine wana elimu ya kutosha na wanajua ukweli ulivyo, lakini wanakuwa ni muanidun, wanakataa kwa jeuri tu. Mimi nimeamua niwe upande huu, siwezi kuwasaliti jamaa zangu. Najua yule ni mtume kweli, anachohubiri ni haki, Mola ni mmoja tu, anayoyasema yako kwenye Taurati, yako kwenye Injili, lakini tuna makubaliano yetu, tusimfuate, hatumpendi, tunamkataa. Kwa hiyo kuna wanaopinga kitu wanachokijua, lakini wana itifaki yao, tumeamua tumkatae tu huyu Mwarabu, lakini anachosema ni kweli, na ndo yeye aliotabiriwa kwenye Taurati, Injili ndo huyu, lakini sisi tumeamua tunamkataa. Hatuwezi sisi tukapiga magoti tukaongozwa na Mwarabu. Kwa muda mrefu utume unakuja kwetu wana wa Israeli. Sasa hivi tena sisi tumenyang'anywa hii heshima, tudhalilike kwa kuwafuata hawa, hilo hatuko tayari. Kwa hiyo hawa wengine wanajua wanachokipinga, wengine wamo mwanjani tu, hawana maarifa ya kujua, ujinga wa kutokufahamu umewakumba. Faqala, Allah akasema hivi, alladhina atainahumul kitaba, ama hawa waliopewa kitabu hawa wameletewa Taurati wakaisoma wanaifahamu, wameletewa Injili wameisoma wanaifahamu, wanajua habari za ukweli zinapozungumzwa kwenye Qur'ani zinavyokubaliana na taarifa za awali kwenye vitabu vilivyotangulia, kama tulivyosoma kwenye Suratul Maida, wa anzalna ilaika alkitaba musaddiqan lima baina yadayhi, tumekuteremshia Muhammad kitabu cha Qur'ani hakipingani, kinasadikisha maagizo ya vitabu vilivyotangulia kabla yake, hakipingani na Qur'ani, wala Qur'ani haipingani na Taurati, wala haipingani na Injili wala Zaburi wala vitabu vilivyokuja kabla ya hapo, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo Allah hapa amesema alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, kama wamesoma Taurati, wamesoma Injili, yaarifunahu, wanamjua Muhammad fika, maana kwenye vitabu hivyo katajwa mpaka na jina lake, mpaka mazingira ya mazazi yake, makuzi yake, mitihani yake baada ya kazi, wakati wa kazi, yote yameandikwa. Kwa hiyo watu wa kitabu yaarifunahu, wanamjua mtume huyu, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao. Kama mmoja wao anavyojua wanawe, basi ndivyo wanavyomjua huyu mtume. Yani maana yake alyahudu wan nasara, Mayahudi na Wanasara, kwa sababu ndo wenye kusoma Taurati na Injili. Alladhina arifu, hawa walifahamu ukweli wa mtume huyu, waanadu, wakamkataa kwa kujua kwamba hatuko tayari tu kumfuata, lakini ndo mwenyewe, ndo yule tuliambiwa, lakini hatuko tayari kunyenyekea tukaongozwa na yeye. Yaarifuna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, wanamjua mtume sallallahu alayhi wasallama bihilyatihi wa natihi, jinsi alivyosifiwa, sifa zake, ala ma huwa madhkurun fi taurati wal injili, kama alivyotajwa kabla hajaja kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Kila mtume anayetumwa na Allah kabla hajaondoka kwenye nafasi yake ya utume huwa anabashiri atakuja nani baada yangu. Wote hao waliotangulia wanaacha taarifa. Kwa hiyo na taarifa za mtume huyu wa mwisho zimo kwenye vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo waliopewa vitabu wakasoma vitabu hivyo, Wanamfahamu A to Z. Huyu ndo mwenyewe mtume tuliyesimliwa. Kama yaarifu alwahidu minhum waladahu, kama ambavyo mmoja wao anajua wanawe, basi ndivyo wanavyomjua mtume huyu. La yashuku fi dhalika aslan, hawana mashaka juu ya utume wa mtume huyu aslin, kama ambavyo kila mtu kati yao hana mashaka na mtoto wake mwenyewe, anamjua. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa hadha istishhadu ahli li ahli Maka, huu ni ushahidi. Juu tumeambiwa Allah anatosha kuwa ni shahidi, na Allah ndo ushahidi mkubwa. Sasa Allah ndo aliyeteremsha Taurati, Allah ndo aliyeteremsha Injili, Allah ndo aliyeteremsha Zaburi, na Allah ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Kilichomo ndani ya Qur'ani ni uthibitisho wa maandiko ya vitabu vilivyotangulia, hakipingani na vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo kama kuna watu walisoma vitabu vilivyotangulia wakafahamu ujumbe wa aya zilizomo ndani yake, hawawezi kukanusha chochote katika watachokikuta kwenye Qur'ani, maana Qur'ani haipingani na vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo wa hadha istishhadun, huu ni ushahidi li ahli Maka, kwa watu wa Maka walouliza ushahidi. Hebu tupe ushahidi utakaothibitisha wewe mtume. Ushahidi ni kwamba hao mliowauliza wakakwambieni hamuna sifa zake, waongo. Na nyinyi watu wa Maka si wasomaji, hamjui hivyo vitabu, lakini hivyo vitabu vyao vinamjua kama wanavyojua wao watoto wao. Hakuna cha siri kwenye jambo hili. Kwa hiyo watu wa Maka kama wanao wasomi, watafute ile Taurati halisi wasomewe, waitafute ile Injili halisi aliyoisoma mwenyewe Isa wasomewe, kama hawakukuta sifa za Muhammad. Hadha istishhadun li ahli Maka, huu ni ushahidi tosha kwa watu wa Maka. Bimaarifati ahli alkitabi bisihhati nubuwatihi, wanapewa ushahidi watu wa Maka kwamba watu wa kitabu wanajua vizuri usahihi wa utume wa Muhammad, wameshaambiwa vya kutosha. Alladhina khasiru anfusahum, lakini uhalisia uko hivi, watu ambao wanapenda wenyewe waishie katika hasara, wanazitia nafsi zao kwenye hasara. Fahum la yu'minun, ni wale ambao taarifa za kweli wamefikishiwa, lakini kwa makusudi wakaamua kutokuziamini. Wasema tunajua lakini hatutaki. Sami'na wa asaina, tunasikia tunachoambiwa, lakini hiki sisi hatukubaliani nacho, tunakataa. Kwa hiyo hawa ni muanidin, wanakataa kitu wanachokielewa. Wengine ndo hawa watu wa Maka wanaitwa ummiyun, toka hapo elimu hawana. Kwa hiyo wao wako katika kuburuzwa tu. Ma undhira abauhum fahum ghafilun, hawa wao hawajaletewa mitume kwa muda mrefu tangu alipoondoka Ismaili ambaye ni mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim, hajaja tena mtume upande huu. Mitume walikuwa wanashuka kwa upande huo wa Mayahudi tu. Kwa hiyo kweli walikuwa ni wajinga na wanafanya maamuzi ya kijinga vile vile. Ulaika humul khasirun, hawa wanaopinga kitu huku wanakijua, hawa ni watu ambao wamekula hasara, wamepewa umri wa kutosha wakaishi duniani, vitabu wameletewa wakafahamu ukweli, wamenasihiwa vya kutosha, alafu bado wakafa makafiri. Hawa ulaika humul khasirun, hawa ndio watakaoishia kwenye hasara. Liannahum, kwa sababu lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hawakumwamini Muhammad ambaye kwenye vitabu vyao yumo. Baada waduhi alayati, baada ya aya kuwawekea wazi kwamba mtume mwenyewe mliokuwa mnamsubiri ndo huyu, ishara zake ndo kama mlivyosomewa kwenye vitabu vyenu, lakini wamekataa. Kwa leo naona hapo inatosha, tuweke aya hizo mbili zinatosha. Narudia tena, Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ayu shay'in akbaru shahadatan, sema ewe Muhammad, Waulize watu wako au waambie watu wako, ni kitu gani kwenu kitakuwa ushahidi mkubwa zaidi wa kukukinaisheni kwamba mimi nimetumwa kwenu? Qul, sema, ayu shay'in akbaru shahadatan, ni kitu gani kitakuwa ushahidi mkubwa zaidi kwenu muamini kwamba mimi nimetumwa? Qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Allah anatosha kuwa ni shahidi baina yangu mimi na nyinyi. Allah ndo aliyenituma, ndo anayeniletea maagizo yake, waambie hivi, wakataze hivi. Kwa hiyo yeye anatosha kuwa ni shahidi kuwa kanituma na ninafanya kazi niliyotumwa. Wa uhiya ilayya, mimi ni mtume, rasulun, wallahu shahidun baini wa bainakum, mimi kanituma, sio kanituma tu nifanye mambo kwa kichwa changu, hapana. Wa uhiya ilayya, nimepewa na kitabu, nafunuliwa wahi, hadha alquranu, kitabu ninachokitumia ni hii Qur'ani. Wenzangu kila mmoja kapewa kitabu chake cha mwongozo, na mimi nimetumwa na nimepewa kitabu hii Qur'ani. Liundhirakum bihi, nitumie aya za kitabu hichi kukuonyeeni, niwaonye mujiandae na siku ya Kiyama, huko kuna pepo au moto. Nyinyi watu wangu wa hapa Maka niwaonye kwa hii Qur'ani, wa man balagha, na mwingineo ambayo itamfika Qur'ani hii popote alipo. A innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, hivyo nyinyi muna ushahidi wa kuthibitisha kwamba pamoja na Allah kuna miungu mingine. Qul la ashhadu, waambie kama nyinyi mnashuhudia hivyo, mimi hivyo sishuhudii. La ashhadu, sishuhudii hivyo, mimi ninajua Mungu ni mmoja tu. Qul, sema, innama huwa ilahun wahidun, si vinginevyo ninavyofahamu mimi, Mola anayestahiki kuabudiwa na watu ni Mola mmoja tu. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali, nimekataa kabisa hivyo mnavyovishirikisha na Allah. Alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowaletea kitabu, Taurati, Injil, Zabur, yaarifunahu, wanajua ukweli wa utume wa Muhammad, wanamtambua Muhammad kuwa ni mtume. Kama yaarifuna abnaahum, tena wanamjua fika kama wanavyowajua watoto wao, wanamfahamu ni mtume kweli, ndo yule tuliambiwa. Watu wa kitabu wanamjua, wanamkataa kwa sababu zao tu kando. Alladhina khasiru anfusahum, na wale wanaokikataa kitu baada ya kukijua ndio ambao wamezikhasiri nafsi zao. Kula hasara kwenye biashara ni kupoteza mtaji au mali, na kula hasara kwa dini ni kwamba haki unaijua, muda wa kutosha umepewa, unajua kuna ukaguzi wa amali njema, halafu muda wako usiutumie kwa kufanya zile amali njema, unaenda kwa Mola wako huna chochote cha kupimiwa ukalipwa. Hasara. Maana rasilimali yako ni muda ulipewa, hukufanya yale ambayo utaenda kulipwa. Muda umeutumia kwa hasara. Umekatazwa mambo ukafanya. Yaani wewe kama mbabe sana hivi, jeuri sana, kwa hiyo ukafanya makosa, unakwenda kule kile cha kupimiwa cha thamani ulipwe hunacho, na yale ambayo ni mashaka mazito, mizigo itokutia hatiani ndo umebeba kwa wingi. Kwa hiyo muda uliopewa wa kuishi duniani kwako haukuwa na tija, hukufaidika nao, kwa hiyo umerudi na hasara. Watu wanaambiwa si wajinga, werevu, wamepewa kitabu, wameletewa mitume, halafu wanakufa makafiri. Wanakufaje makafiri? Hawa ni watu ambao wamezitia nafsi zao katika hasara, hawakutumia time vizuri. Alladhina khasiru anfusahum, watu waliozitia nafsi zao kwenye hasara, fahum la yu'minun, wakawa hawaamini yale waliopaswa kuyaamini, hawakuyaamini. Kwa hiyo ni hasara yao wao wenyewe, na hawatakuwa na wakumlaumu yoyote.
Matokeo mabaya wamejichagulia wenyewe, kwa hiyo wanaenda wakiwa na hasara. Kwa hiyo Muislamu kitabu chake ni Qur'ani, inasomwa, anaisikia, lakini anaishi mpaka muda unaisha, anaondoka, hanalo la kwenda kulipwa akhera, na yale ya kumtia hatiani kwenye adhabu ndo kabeba kwa wingi, na yeye kaitia nafsi yake katika hasara hivyo hivyo. Mwongozo kapewa, kama kasoma au kausikia, hakunufaika nao, katumia time dakika zake vibaya mpaka muda umekwisha, hakunufaika nao. Alladhina khasiru anfusahum, waliojizitia nafsi zao katika hasara, fahum la yu'minun, wakawa hawaamini. Kwa hiyo unakatazwa jambo, huamini kuwa ni kosa, kwa hiyo unafanya kifua mbele huku unachekelea. Uliloambiwa hili lina maana, linapendeza sana, utavuna thawabu, huamini kwamba lina faida, unaliachilia mbali. Sasa siku ya marejeo utakapokwenda kuona watu wananufaika na wakati wao walivyoutumia vizuri, utabaki kusema tena, yule mimi nilikuwa nimemzidi kwa elimu, nimesoma kuliko yeye. Ndiyo, umesoma kuliko yeye, lakini mwenzako katenda, wewe hukutenda kitu. Mwenzako kafahamu, wewe hukuelewa. Umesoma lakini hukuelewa. Kama maneno ya mzee wetu ya hikma, anasema tulisoma hatukujua, lakini tulipojifunza tukatambua, tukajua. Kwa hiyo ina maana hukujifunza, ulisoma ukapata cheti, ukaitwa profesa, doktori, nani nani, ukaondoka hivyo hivyo tu kienyeji, ukaenda na hasara. Time uliyopewa haikukutosha, roho inachukuliwa, ndo unalalamika, rabbi rjiuni, rabbi rjiuni, nirudishe, nirudishe. Akurudishe nani? Kwa hiyo unarudi na hasara. Zinatosha kwa leo hizo aya mbili tumesoma leo, aya ya 19 na 20. Aya 21 tutakuja kuendelea nayo darasa inayofuata.